Swali ambalo umeliuliza, nadhani tukubaliane kwamba CCM haijafika tamati kwenye kujijenga, na watu ambao wanakwenda kuhitimisha kabisa ujenzi wa CCM yao ambayo wewe mwenyekiti unauliza itakuwaje, nadhani ni wale wanaokwenda kupiga kura, wale wanaokwenda kuchagua hao, katika hao watakaopelekwa wawe watatu, watano, 10 kwa mujibu wa marekebisho ya katiba yao.
Mm. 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 Mm.
Nadhani wanachama wanaokwenda kuteua wagombea wanaweza wakafika mahali wakatupa na sisi hisia ya kuona, je, inakwenda kuwa ni CCM mpya au ni ile ile?
Mm. Au ile ile.
Kwa sababu mwenyekiti, ni CCM hii, sisemi mimi, wameshasema baadhi ya viongozi akiwepo hayati Julius Kambarage Nyerere, mwenyekiti wao wa kwanza, kwamba CCM imefikishwa mahali ikawa chama cha matajiri, kwamba ukiwa na fedha ndo unaweza ukagombea nafasi ukashinda. Lakini walikwenda kwenye michakato mingi sana, wakabadilika badilika, ambapo mimi binafsi ukiniuliza, kwa sababu sisemi bila ushahidi, na naweza nikasema walifanya marekebisho makubwa sana ya kuona kwamba hata mtu ambaye hatoki kwenye koo, unajua zamani kulikuwa kuna koo za viongozi mtoto wa sijui nani nani huyo, mtoto si wa nani nani, mwijukuu wa nani nani nani, sijui nani, yani hadi wanakwenda na vitukuu, yani wanachukuana tu wenyewe, umenielewa?
Mm, ndio. Mjukuu wa Manyota. Manyota ndio. Mm.
Lakini siku za hivi karibuni tumeanza kuona kunakuwa na mabadiliko kwamba hata wale ambao hawatoki kwenye koo za viongozi hawa na wao wanapenya. Nitakupa mfano, sitaji, lakini kwenye jimbo ambalo mimi natoka, kwenye jimbo ambalo natoka ni ushahidi ulio wazi kwamba uchaguzi wa mwaka 2010, bwana tafadhali bwana,
Chamazi au?
Eti jimbo gani? Mimi mwenyewe nataka nijue eti.
Jimbo kwenye mabano.
alikuja mtu kugombea, alikuja kiongozi kugombea ubunge akiwa hana kitu, hana kitu kabisa,
Hata gari ya kupigia kampeni hana.
yaani hakuwa na mtu. Kwanza huyo alikuwa ametoka, yaani tulivyoanza kuangalia baadaye, hata nyumba alikuwa anasema mimi naishi Dar, lakini Dar anakaa kwenye nyumba ya kaka yake. Kwa hiyo huyo mtu akaja kule hana kitu, lakini nini kilitokea?
Mkampa ulaji.
Wananchi kwa sababu walikuwa wamempokea, hawakutaka fedha za yule aliyekuwa anamaliza muda wake, ambaye ndo alikuwa anapita kila mahali anagawa fedha. Yule hela za kugawa alikuwa hana. Bodaboda hao walikuwa wanajichangisha mafuta kwa sababu uwezo wa kuchukua magari ya kwenda kwenye kampeni akawa hana. Kwa hiyo wakawa wanachangisha bodaboda, wanaweka mafuta, wanaenda naye kwenye mkutano mahali. Hivyo uchaguzi ulipokuja alishinda. Kwa hiyo huo ni nao ushahidi kwamba kutoka kwenye jimbo langu mimi, maana yake ni kwamba CCM walipata mshindi ambaye ametoka kwenye familia ambayo haikuwa na fedha. Sasa hayo ni mabadiliko. Na hili ndilo jambo ambalo naweza nikasema mwenyekiti, hawa wanaokwenda kuteua wanapaswa waendeleze haya mageuzi, kwamba wanaoshinda waende washinde kwa sifa.
Mm.
Unajua inakasirisha sana jambazi kumpa uongozi, muhuni kumpa uongozi mtu ambaye ni fisadi, kwa sababu ilifika mahali ukiwa na fedha za kuwahonga wajumbe umeshinda, umeshinda.
Mm. Mm.
Na hata kukawa na wasiwasi, Master, unakumbuka kulikuwa kuna mijadala hapa katikati kwenye mitandao ya kijamii, wakasema hivi hivi, kwa mfano mimi ambaye ndo natoka ni fresh kutoka chuo, nataka kugombea kwenye CCM, nawezaje nikamshinda mbunge ambaye anamaliza muda wake?
Kuna mtu anatufuatilia na anasema hiyo itakuwa Chamazi huyo hapa.
Nani?
Si anamjua anatokea wapi?
Aache mambo yake. Aache mambo yake.
Anaifuatilia kamati yuko posta pale.
Kwa hiyo mwenyekiti, ni kwamba tunasema tutoke huko na tuwe na watu ambao tunaamini hawa watu watatufikisha kwenye usawa.
Ndio. Mhm. Mm.
Kwenye usawa, isije ikawa sasa mtu akiwa na fedha ndo anashinda. Na hofu kubwa ilikuwa ni nini? Ni kwamba hawa wapya wakiamini kwamba wabunge wa zamani wana marupurupu na nini ya kustafu yanayozidi karibu yanafikia milioni 200 300.
Mafao.
Sasa wewe Madam Happy unawezaje wewe na hela zako za vitumbua na ugoro?
Za ugoro.
Ugoro huwezi kuuza.
Kwa nini lakini ugoro, lakini bana mtu achane na hayo mambo bana.
Huyu nani bwana ananivuruga.
Kwa nini lakini epi?
Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu wengi.
Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative.
Wakawa
Mstari huu mmoja.
Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative, nikamwambia haya, nenda kwa dokta wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 060.